ANGEL Adam Simwanza ni katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Geita. Kama unavyoona leo kwamba tuko katika shughuli ya ujenzi wa nyumba ya UWT ambapo kwa malengo thabiti kwamba atakaa katibu wa UWT. Lakini pia hii ni nyumba ya UWT kwa malengo kwamba tunawasaidia hao makatibu. Katibu yoyote anapokuwa anatoka mbali anakuja kufanya kazi hapa, anakuwa anapata eneo la kufikia, asije akapata changamoto ya kutokufanya kazi vizuri kisa hana makazi mazuri. Kwa hiyo ndio maana kama jumuiya imeamua kuweka vitega uchumi hivi ili viweze kuwasaidia makatibu.
Kiasi gani ambacho kitatumika mpaka kukamilisha jengo zima?
Kulingana na mujibu wa BOQ yetu inaonyesha ili hii nyumba mpaka ikamilike finishing ni milioni 25. Lakini kama tunavyofahamu kwamba sisi wote tuna uzoefu wa kujenga nyumba, ni vile wewe unataka iwe, lakini kama nyumba ya kawaida ambayo imekamilika kila kitu ni milioni 25, lakini unaweza ukaongeza vikorombwezo mbalimbali ambavyo rahisi vinaweza vikafaa au vikapendeza katika nyumba yako, inaweza ikazidi, lakini BOQ yetu inaonyesha kwamba mpaka nyumba ikamilike ni milioni 25.
Nini kimepelekea nyie kuchelewa kuanza mchakato wa ujenzi wa nyumba za watumishi?
Aha. Nyumba za watumishi kwa mujibu wa jumuiya zetu na viongozi wetu kutoka taifa, ni maelekezo ambayo ni ya nchi nzima kwamba jumuiya zote zimepewa maelekezo. Lakini ukilinganisha jumuiya ya vijana na UWT, jumuiya ya vijana ilianza kupata maelekezo kabla ya jumuiya ya UWT. Baada ya kupokea maelekezo na wenyewe walikuwa wameshafika stage ya kumaliza nyumba zao, na sisi maelekezo yakawa yameshuka. Kwa hiyo kwa distance hiyo ya maelekezo ndio maana imefanya kwamba wenyewe kutangulia na kumaliza na pia sisi kufikia hapa. Lakini pia kuna changamoto nyingine, baada ya kupata maelekezo tungeweza kumaliza hata kwa wakati mwafaka kulingana na time frame ambayo tumejijengea, labda mwaka mmoja au miezi 6. Lakini kama tunavyofahamu kwamba hizi nyumba, jumuiya kama jumuiya mara nyingi huwa ina miradi michache. Kwa hiyo tunategemea support na connection, mahusiano ambayo tunayapata kwa wabunge wetu. Kama hivi leo mbunge wetu Mheshimiwa Kanyasu ametuletea tofali 500. Tunaendelea kuomba pia kwa viongozi mbalimbali na mahusiano ya watu mbalimbali. Lakini mahusiano jinsi tulivyoyaweka, tuna imani kwamba tutaimaliza nyumba yetu kwa wakati kutokana na kwamba kama mnavyoona sasa hivi inaendelea vizuri na inafanya vizuri. Kwa hiyo tunategemea kwamba pia tutawahi kumaliza kulingana na kuboresha mahusiano baina yetu sisi na viongozi wengine.
Barikiwe.